Gamondi Robertinho uso kwa uso. Pengine katika michuano inayomilikiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kwa ngazi ya klabu ni nadra sana kutokea kwa vigogo wa soka Tanzania Simba na Yanga kuondoka ndani ya siku moja kisha kugawana anga, lakini kwa sasa ndivyo ilivyo. Ipo hivi, klabu za Simba na Yanga zote zinatarajia kuondoka nchini Septemba 14 kuelekea katika michuano yao kuwania kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Simba chini ya Robertinho na Yanga inayonolewa na Miguel Gamondi zote zimeweka malengo ya kuhakikisha kuwa msimu huu wanavuka hatua makundi na kwenda mbali zaidi katika Ligi ya Mabingwa Afrika. Vigogo hao kwa upande wa Yanga watasafiri kuelekea Rwanda kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Al Merrikh unaotarajiwa kufanyika Septemba 16, huku Simba wakielekea Zambia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Power Dynamos ambao pia utapigwa Septemba 16 mwaka huu. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ally alisema kuwa tunatarajia kuanza safari rasmi Septemba 14 kuelekea nchini Zambia tayari kwa ajili ya mchezo wetu ugenini. Malengo yetu ni kwenda kushinda mchezo huo, naamini pia tunaweza kufanya hivyo. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe pia alisema kuwa Yanga tunatarajia kuondoka Septemba 14 kuelekea Rwanda na misafara yetu itakuwa miwili angani na ardhini, ambapo tutaondoka na msafara mkubwa mashabiki wa Yanga. Tunakwenda kutoa burudani nje ndani, kwa maana kupata matokeo nje ndani, alisema kiongozi huyo.